Kuna taasisi moja imetoa matangazo ya kwamba wanafunzi waliokosa mikopo watapata mikopo apply kwenye hiyo taasisi, na application fee ni shilingi 30,000, 30,000. Sasa nilipenda kufahamu ugenuine wa hii taasisi. What suppose watoto wakalipa hiyo 30,000, let's say wamelipa watoto 10,000, umepata karibu milioni 300, halafu mwisho wa siku taasisi ikaja kutoa mikopo kwa watu 10. Kwa hiyo nitaka nifahamu mwongozo wa serikali, how genuine is that taasisi inayotaka kutoa mikopo.
Ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na taasisi ambayo inajiita Mfuko wa Elimu ya Juu, Tanzania Social Support Foundation, ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli imekuwa ikitoa matangazo kwamba inatoa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba wizara yangu haitambui hiyo taasisi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze kwa masikitiko kwamba nimepewa gazeti sasa hivi ambalo linaonyesha tangazo kwamba hii taasisi inawatangazia wanafunzi na inawachaji shilingi 30,000, na wanasema watakuwa na mkutano ambao mgeni rasmi atakuwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako. Siitambui taasisi, hawajanikaribisha na tarehe hiyo huo mkutano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kutoa tahadhari kwa Watanzania kwamba wawe makini, kwa sababu unapoona mtu anatumia jina lako kabla hata hajafika kwako, ni jambo ambalo kama serikali niseme tumelipokea, tutafanyia kazi ili kujua uhalali wake. Na kwa kipindi hiki nitoe tahadhari kwa watu ambao wataamua kulipa hizo shilingi 30,000, wafanye wajue kwamba serikali haihusiki na jambo hili.